Umeinuliwa juu. Yesu. Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Kwa usiogope maadui, waombee tu, sababu leo wanakuona si chochote si lolote, wanasema watoto wake wote wameharibika, ni wavuta bangi, hawana mbele wala nyuma. Yape muda hayo mambo, utafute kwanza ufalme wa Mungu. Kuna saa Mungu anapoingilia kati, mambo yanageuka, inakuwa ni mithali. Wanasema ni yule tuliyemjua, ni yule tuliyefahamu watoto wake ambao antena zilikuwa hazisomi kichwani. Imekuwaje leo? Kumbe Bwana amekukumbuka.
Umeinuliwa juu. Yesu. Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu. Hey. Yesu.
Hiyo ni ipi? Ni ipi? Mwingine anaweza akaenda mbele za Mungu, kiu yake tu ni kwamba Mungu amponye mguu. Hilo ni jambo dogo sana mbele za Mungu. Maana yake ukipona mguu, vitu vingine hauvihitaji. Sasa Biblia inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watashibishwa. Ndio maana Biblia inasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Haleluya. Sasa leo watu wanatafuta yale mengine yote. Ndio maana utaona watu wakitangatanga sana. Wengine wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji ili kutafuta yale mengine yote. Wakati Yesu amesema wazi kabisa, na wakati anawaambia haya ni wakati aliwatizama mioyo yao, akakuta wale ndugu wanahangaika, wale nini, wavae nini, wanawaza kweli, wanaumiza vichwa vyao. Akawatolea mfano juu ya mimea, akawatolea mfano juu ya vitu mbalimbali, akawatolea mfano juu ya ndege wa angani, namna ambavyo Bwana huwatunza. Ule mfano hakuwa na maana tusifanye kazi, hakuwa na maana tusilime, lakini alikuwa anajaribu kukutazamisha kipaumbele chako ndani ya moyo wako ni kitu gani. Kwenye maisha yako una kipaumbele kipi namba moja? Ni kitu gani ambacho kwenye moyo wako ukilala, ukiamka, ukitembea, hata ukiwa usingizini, hicho ni namba moja. Ni kitu gani? Hasa kadri siku zinavyozidi kwenda katika siku hizi za mwisho, kipaumbele ambacho Mungu alitarajia wanadamu wanaoishi katika ulimwengu huu wawe nacho kwenye maisha yao, ili yeye aweze kuwasaidia, hicho kipaumbele hakipo leo. Watu wanaenda makanisani, lakini wana vipaumbele vingine nje ya Mungu. Watu wanatamani vipawa mbalimbali, vipawa vya kuimba, vipawa vya kuhubiri, lakini wana vipaumbele vingine nje ya Mungu. Wengine wanatamani hata kuwa wachungaji, lakini vipaumbele vyao ni nini? Ukisoma kwenye Biblia anasema tafuteni kwanza, kwanza, kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi habari unazipata kwenye ile Mathayo 6. Mathayo 6. Mathayo 6 kuanzia ule mstari wa 33 mpaka wa 34.
6 mstari wa 33 mpaka wa 34. Anasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe, yatosha kwa siku maovu yake. Sasa ukisoma vizuri hapa utagundua pale juu kuna vitu alikuwa akizungumza. Amen, amen. Mungu alikuwa akizungumza, Yesu alikuwa akizungumza na hawa ndugu. Na utaona mstari wa 32 akisema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Kwa mahitaji yako wewe ulio nayo, Baba wa mbinguni anayajua. Narudia tena. Yaani hayo unaosema Mungu angenitizama, hayo unaotaka kuyapeleka mbele za Mungu kumwomba, yeye anayajua. Na habari njema zaidi ni kwamba anayajua na usiyoyajua, ambayo ameyaweka kwa ajili yako. Narudia tena. Anayajua na usiyoyajua, ambayo ameyaweka kwa ajili yako. Na si tu kwa ajili yako wewe, lakini na kwa ajili ya vizazi vyako milele. Ameyaweka. Na ndio maana ukisoma Biblia katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 2, ukisoma hasa kuanzia ule mstari, hebu tusome Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka ule wa 10, anasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Angalia hiyo sentence. Maana yake sio anawaandalia, alishayaandaa. Haleluya. Unahitaji uponyaji, sio kwamba anauandaa leo uponyaji, alishauandaa tayari, upo. Kinachotufelisha sisi ni kutojua Mungu anataka tufanyeje ili hayo yote tunayoyahitaji tuyapate. Si wengi wanajiuliza maswali hayo. Wengi wanataka kuyapata hayo yote, lakini hawajui Mungu anataka nini wafanye ili hayo yote waweze kuyapata. Anajua una uhitaji wa amani, unahitaji uponyaji, unahitaji baraka, unahitaji mafanikio, unahitaji uzima tele, unahitaji afya nzuri. Anajua, anafahamu. Na yako mengine ambayo wewe huyajui, kwanza hayajawahi kuingia hata kwenye moyo wako. Unajua maana ya kuingia kwenye moyo? Maana yake hujawahi hata kuyawazia. Alafu Biblia kwenye Wakorinto inasema hayo mambo Mungu aliwaandalia wampendao. Narudia tena. Mungu aliwaandalia watu gani? Aliwaandalia watu gani? Kwa hiyo kama unataka mambo ambayo jicho lako halijawahi kuona, wala masikio yako hayajawahi kusikia, wala hayajawahi kuingia kwenye moyo wako, na hayo mambo unayoyataka unajua yanatoka kwa Mungu. Mungu anachotaka wewe ufanye ni kumpenda. Haleluya. Ukishampenda, angalia anachofanya, kwa sababu huwezi kuyaona wala huwezi kuyajua. Yeye atakachofanya, anakufunulia hayo mambo kwa njia ya Roho wake. Ndio maana habari za Roho Mtakatifu sio habari za watu fulani tu, ni habari ya kila mtu anayeamua kumpenda Yesu na kumkabidhi maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watu wa Mungu? Na ndio maana kuna vitu ukisoma kwenye neno la Mungu utagundua Kumbe kuokoka sio dini mpya, wala sio dini fulani, wala sio watu wa sampuli fulani. Sasa unaweza kukuta wanaume wengine mmekuja hapa wake zenu wameokoka, nyinyi hamjaokoka. Na wanaume wengine mmekuja hapa nyinyi mmeokoka, wake zenu hawajaokoka. Kwa unakuta mke anatizama hivi anasema hivi, wokovu ndio kitu gani? Sinatosha tu mimi kusali. There is no problem. Mbona nasali tu? Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani kusali? Alafu mwingine akwambia unajua kwanza mimi nina dhambi nyingi. Kwanza nikamilishe niachane na madhambi yangu haya ndio niweze kuokoka. Unajua mimi na dhambi nyingi sana. Mtumishi, ngoja nikimaliza kufanya hizi dhambi ndio niokoke. Haiko hivyo. Ukiona neema ya Mungu imefunuliwa kwako inakuita, kubali mapema. Ndio maana nina ujasiri huo. Kwa sababu Petro alisema mambo tuliyoyaona kwetu wenyewe tunaanzeje kuyaacha kuyasema? Unaposema Yesu anaweza, huzungumzi kwa sababu uliona kwa jirani, kwa sababu umemuona akiweza. Unawezaje kunyamaza? Na ndio maana haijalishi unadharaulika na unanenewa vitu gani na wanaona watoto wako ni kama mbwa, wewe usikate tamaa, yape tu muda hayo mambo. Simama upande wa Mungu, tafuta ufalme wa Mungu. Kuna saa itakuwa ni historia. Haleluya. Kuna mtu mmoja Mkenya aliwahi kuimba, ombea adui yako haishi siku nyingi, ili unapo ajione kwa macho. Kumbe mnamfahamu. Ombea adui yako haishi siku nyingi, ili unapobarikiwa ajione kwa macho. Kwa usiogope maadui, waombee tu. Sababu leo wanakuona si chochote, si lolote, wanasema watoto wake wote wameharibika, ni wavuta bangi, hawana mbele wala nyuma. Yape muda hayo mambo, utafute kwanza ufalme wa Mungu. Kuna saa Mungu anapoingilia kati, mambo yanageuka, inakuwa ni mithali. Wanasema ni yule tuliyemjua, ni yule tuliyefahamu watoto wake ambao antena zilikuwa hazisomi kichwani. Imekuwaje leo? Kumbe Bwana amekukumbuka. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamenielewa? Oh, msisitizo wangu ulikuwa ni nini? Unapokuja kwenye kongamano hili, kipaumbele chako ni nini? Usije ukasahau ufalme wa Mungu kwanza. Namtaka Mungu kwanza. Haya yote Mungu anaweza kuyashughulikia. Mungu nikimpata, nikikaa na Mungu, haya yote yatakwisha. Kwa ukisha kuwa na kipaumbele hicho, nataka nikwambie Mungu hatachelewa kukugusa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Nataka ujiombee moyo wako. Mesha ndani yangu. Kwambia kuna watu hata unapofundisha mwalimu hawakusikii kwa sababu ya mambo mazito yaliyoko ndani yao. Mioyo yao ina mambo magumu sana. Wengine hata wanasema sisi tuna bahati mbaya, ningekuwa kama fulani. Hata mimi niliwahi sema hayo maneno, lakini nataka nikwambie, uelekeze moyo wako kwa Mungu. Uelekeze moyo wako kwa Bwana. Na ndio maana unaona sijaendelea mbele zaidi, nataka tuombe. Omba kwa ajili ya moyo wako. Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Bwana. Mwambie Mungu, kila kipaumbele ambacho nimekipa nafasi kwenye moyo wangu kishuke chini, ili wewe upate kupata nafasi. Na kila fikra ambayo imepata nguvu ndani yangu isiwe na nguvu tena, ili wewe Mungu upate nafasi. Maana nakutaka wewe jioni ya leo, na sio jioni ya leo tu, na siku zote nakuhitaji wewe. Nataka nikuone wewe Mungu, nataka nikuone, nataka nikuone Bwana, nakutaka wewe.
Hata kama unaumwa, hata kama unapitia mambo magumu, kuna kesi ambazo hujui hata ukitoka hapa zitaishije kwenye maisha yako. Sikiliza, mwambie Mungu, nakutaka wewe, wewe peke yako. Kuna wakati ambao Ayubu hadi marafiki walimwacha, mali alizokuwa nazo ziliondoka, afya yake ilikuwa imeharibika sana, alikuwa hawezi kulala hata kwenye godoro, alikuwa hawezi hata kukaa, analala kwenye majivu, mwili wake unanuka kama choo, kila sehemu ni usaha, macho yake hawezi kuona vizuri. Marafiki zake walipofika wakasimama kwa mbali, harufu wanaoisikia hawezi hata kumsogelea. Wakakaa siku 7 wakiwa mbali. Lakini na wale waliosubutu kumsogelea karibu hawakuwa na neno la kumtia moyo, walikuwa na neno la kumvunja moyo. Anasema mcha Mungu hawezi kukutana na mabaya haya, lazima utakuwa umemkosea Mungu wewe, lazima Mungu hataki uendelee kuishi. Wakanena walivyoweza kunena. Kafika mahali hata mke wake moyo wake uliinama, akaona mume wake anavyoteseka sana. Akasema, mume wangu, kwa nini usimkufuru Mungu tu ufe? Yale hayakuwa maneno ya kebehi, yalikuwa maneno yanayotoka kwenye moyo wa mwanamke anayempenda mume wake. Hataki kuona mume wake akilia usiku kucha. Lakini angalia Ayubu anavyosema, tupate mema tu kwa Bwana na mabaya yasitupate. Alafu mbele anazungumza anasema, hakuna shaka huyu ninayemwamini kuna siku atasimama juu ya nchi na hatimaye atanitetea. Akasema, mteteaji wangu yu hai. Kama hakuna watu wa kunitetea, kama hakuna wa kuniombea, kama hakuna wa kunitia moyo, kama hakuna wa kusimama na mimi, kama hakuna wa kunipigania, kama hakuna wa kusaidia watoto wangu, wa kusaidia mke wangu, wa kusaidia mume wangu, wa kusaidia familia yangu, lakini mteteaji wangu yuko hai. Hatimaye atasimama juu ya nchi naye atanitetea. Hilo ndio lilikuwa tumaini la Ayubu. Ndio maana na wewe moyo wako uelekeze kwa Bwana. Haijalishi unapitia kitu gani, unapitia kitu gani. Haijalishi umekumbana na maneno kiasi gani, na haijalishi una hali gani kwenye maisha. Moyo wako uelekeze kwa Bwana. Yeye yuko hai, yuko hai. Yuko akuteteaye, anakutizama mwanamke. Anayajua maumivu yako kuliko marafiki ulio nao, kuliko watu uliowasimulia, kuliko watu uliowaambia, kuliko wanadamu. Yeye anayajua. Kwa uelekeze moyo kwa Bwana na umwambie Bwana, nataka uyabebe wewe haya Mungu, mimi siwezi kuyabeba. Uyabebe wewe, uyabebe wewe. Mtake Mungu, mtake Mungu jioni. Karabashandarabaka. Rima darabasi. Funika macho yako. Sema, Bwana Yesu, ninasogea mbele zako jioni ya leo. Unayajua maisha yangu, unaujua mzigo ulio juu ya maisha yangu. Ee Bwana, nanyenyekea kwako jioni ya leo. Ninauleta moyo wangu kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kipaumbele kilichoko ndani ya moyo wangu nje ya wewe, e Bwana, kipaumbele chochote kilichoziba nafasi yako, Na wazo lolote linalokuzuia wewe ndani ya moyo wako lipate kushuka chini, lipate kuondolewa katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, na ufalme wako upate nafasi kwenye moyo wangu. Wewe e Bwana uwe kipaumbele namba moja ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu. Jioni ya leo sio kama jana, sio kama juzi. Leo ni jioni mpya, na kuhitaji wewe, na kutaka wewe Mungu unitokee, unitokee Bwana, unionekanie kwenye maisha yangu jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Unirehemu e Bwana, kinyago chochote kilichopata nafasi ya kukaa kwenye moyo wangu, ninaachilia damu ya Yesu ikiondoe kabisa kinyago chochote, iwe kazi au watu au pesa au cheo au maarufu. E Bwana, hicho kinyago na hiyo sanamu ninaiondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. E Bwana, unifinyange kwa upya kabisa jioni ya leo. Niko tayari kuwa vile utakavyo katika jina la Yesu. Finyanga moyo wangu uwe vile unavyotaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uchungu wowote na huzuni, na huzuni, uchungu wowote na huzuni iliyokandamiza moyo wangu ipate kuachia, ipate kuachia, ili e Bwana nipate kusikia na kuelewa yaliyo mapenzi yako jioni ya leo na siku zote, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aya, jiombee dakika moja, jiombee, jiombee sasa. Paza sauti yako, urudi kwenye madhabahu ya Bwana. Moyo wako urudi kwenye madhabahu ya Bwana. Haijalishi unapitia nini, lakini moyo wako urudi kwenye madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. E Bwana, nguvu zako zipite kwenye mioyo ya watoto wako, kwenye mioyo ya watoto wako, kwenye mioyo ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, upate kufinyanga mioyo yetu e Bwana, ili iwe vile utakavyo iwe, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Uwatue mizigo yao inaozuia wasikusikie e Bwana, inaozuia wasipokee na neno lako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Mioyo yao e Bwana, oh, wewe uwe kipaumbele namba moja ndani yao, macho yao yapate kufunguka, wakuone wewe e Bwana katikati ya mazingira walionayo, wauone utukufu wako e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia saa hii, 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 e Bwana, kwa Arabasha. Jesus, Jesus. Inua matumaini mapya ndani ya watu wako na watoto wako. Arabashikirianda rimanda rabasaka Wale waliokuwa wanasema Mungu ameniacha wakuone, e Bwana, kwamba hujawaacha, hujawaacha, kwamba hujawaacha, hujawaacha, pamoja na dharau iliyoko juu ya maisha yao, pamoja na kudharaulika kwao, lakini wewe hujawaacha e Bwana, wewe hujawaacha e Bwana, hujawaacha. Waone uwepo wako, waone ufunuo mpya kwenye maisha yao, ya kwamba hujawaacha e Bwana, ya kwamba hujawaacha, ya kwamba hujawaacha, ya kwamba hujawaacha e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Jesus. Sante Roho Mtakatifu. Arabashanda rabas. Amen. Amen.